Mnasikia wapendwa? Haleluya, watumishi wa Mungu. Haleluya! Yaani wewe utakaa na mateso. Mwanamume ambaye mjui Mungu hata akikuletea milioni leo, ipo siku Mungu atampiga. Ataingiaje kwenye mashamba ya Mungu kuvuna wakati hamuabudu? Ukianza kula raha hizo, TV unabonyeza ndiyo, simu ya tati sawa, mapilau yanapikwa unakula, lakini huo unajua kiboko kipo kinakuja, unakula vya laana. Mwanaume mzuri avae kwanza, aingie kumwabudu Mungu, aje akuletee chakula na wewe useme sawa, maana mnakula vyakula vilivyobarikiwa. Yaani Mungu analalamika, halafu wewe unasema kwamba ni raha. Haleluya, tumishi wa Mungu. Haleluya, haleluya. Soma Isaya 12 kwanza mstari wa kwanza.
Na Bwana anasema, na katika siku hiyo utasema, E Bwana, nitakushukuru wewe kwa kuwa ijapokuwa ulinikasirikia, hasira yako imegeukia mbali, nawe umenifariji moyo. Tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, natumaini wala sitaogopa. Maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu.
Tulia hapa. Wewe utatekaje maji ya uzima ukiwa hauna furaha ndani ya familia? Unakaa wewe ni mgomvi, furaha, maji ya furaha yatakujaje? Maana Mungu akiongelea maji anaongelea utajiri, baraka.
Amen.
Nimenyunyuziwa na maji ya nini? Ya baraka.
Baraka.
Akiongelea maji ni baraka katika maisha yako.
Amen.
Unakaa wewe ni mgomvi, unakaa na hasira na kiburi, mashavu yamevimba. Rudia neno hilo tusikie.
Anzia moja.
Ndiyo.
Na katika siku hiyo utasema, E Bwana, nitakushukuru wewe kwa kuwa ijapokuwa umenikasirikia, hasira yako imegeukia mbali, nawe unifariji moyo.
Ndiyo.
Nawe unanifariji moyo. Tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, nitamtumainia wala sitaogopa. Maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Basi furaha mtateka maji katika visima vya wokovu.
Kwa yule mtu mwenye akili anayeamka akasema kwamba mimi nisiwezi kwenda kufanya kazi zozote kwa siku ya leo, ambao yani saa imefika ya kazi ya Bwana kwenda kumwabudu.
Amen. Amen.
Maana Bwana ndiye furaha yangu, Bwana ndiye afajiri moyo wangu, ndiye anayenifariji, ndiye anayenipapasa moyo wangu, ndiye anayenivika, ndiye anayenilisha.
Amen.
Furaha yangu inatoka kwa Mungu. Naye Mungu anasema atakufaidisha.
Amen. Amina.
Maana yani yeye hayo maji utayateka na kunywa, baraka zitaondoka kwako.
Amen. Amen.
Lakini una mwanamume hata anakuja kukuletea vyakula, unakula vya laana tu. Kila mwezi unapigwa, kila mwaka unapigwa, hakuna utulivu. Pigo linaondoka hili, linaingia hili. Usipomwambia mwanamume kwa nini unanilisha vitu vya laana, atakuuliza kwa nini? Kwa nini wewe uliumbwa na nani? Wewe uliumbwa na Mungu yupi ambao wewe hauendi kumwabudu, unamdharau? Umeishia kwenye mali, unazunguka na mali.
Haleluya, tumishi wa Mungu.
Amen.
Haleluya, tumishi wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usikubali kukaa ndani ya familia ukiwa mashavu yako yanakaa yamenuna. Wewe unataka kupigwa.
Amen.
Pigo litakapokuja la mauti utajuta tu. Kaa na amani. Kaa na amani. Haleluya.
Amen.
Kaa na amani. Kaa na kicheko.
Amen.
Unaimba tenzi ya rohoni. Unadiskasi neno la Mungu la watakatifu. Unaleta ndoto yako kwa mwenzako. Unaleta utabiri. Kesho tutapokuamka, ndio Mungu ameniambia sawa, tutaenda kuhubiri injili Bugarama, sawa. Lakini tukirudi tutachinja kuku, tutakula. Haleluya, tumishi wa Mungu.
Amen.
Haleluya, tumishi wa Mungu.
Amen.
Sio kukaa yani na laana. Unakaa umelaaniwa, mchana umelaaniwa, uzao wako umelaaniwa. Kaa na amani, kwa sababu unapozifanya kazi za Yesu unajisikia afya.
Amen.
Leo wapagani ambao hawamjui Mungu wametupa hela leo,
Amen.
wakasema mgawane, munywe maji, neno mlilolihubiri tumefurahi.
Amen.
Pale tulipokuwa tunahubiri hatujakaa sawa, wakaleta askari, akakaa pale amesubiria tuhubiri injili. Wengine walikuwa wanasema labda atatukamata, kumbe ameleta na Mungu anasema haleluya, hawa ni wanangu. Paulo alisema inapendeza kama nini miguu ya wale wahubiriao injili. Yule aliyevaa kahaba akaenda kwenye umalaya akaanza kutembea kwa miguu, hawezi kulingana na miguu yako uliyohubiri injili. Haleluya, tumishi wa Mungu. Aliyeenda kwenye biashara zake hawezi kulingana na wewe ulienda kuhubiri injili. Miguu ya hao inapendeza kama nini? Kama unataka kusudi ukae kwa kuzika, kaa na hasira ndani ya familia yako. Utajiri wako na uzika, uzao wako na uzika, mashamba yako na yazika, nyota yako na izika. Hauna kicheko. Mungu hawezi kukaa kwenye huzuni. Mungu hawezi kukaa sehemu iliyo na mawazo. Mungu anakaa katika kwenye watu walio na uhakika. Anayesema sitakufa bali nitaishi, Mungu ndiye anayekaa naye. Sitakuwa masikini bali mimi ni tajiri. Mungu ndiye anayekaa naye. Huwezi kukaa na watu wa misiba waliojaa hukumu. Haleluya, tumishi wa Mungu. Haleluya, tumishi wa Mungu. Haleluya, haleluya. Neno lake ni msaada kwetu. Neno la Mungu ni msaada kwetu. Usipokuwa na neno la Mungu, wewe ni maiti. Maana lile neno ni pumzi, lile neno ni uhai, neno limejaa uzima. Linapokanyaga ndani ya moyo wako na uzima, linapoingia ndani ya roho yako nayo afya. Unapokaa ndani ya moyo wako, yani wewe ni tajiri, sio maskini. Neno la Yesu, hilo neno hachana nalo. Haleluya, tumishi. Haleluya, haleluya. Unabidi kuwa na amani. Yesu anachukia watu wenye mashaka mashaka. Yesu anachukia watu wanaojitabiria umaskini, shida. Wanakula mchicha leo, lakini ukiwa na ukweli, yani ukiwa na hakika, ukiwa na ukweli ndani ya moyo wako kwamba mimi sitakula mchicha tu, na nyama nitakula na samaki nitakula. Haleluya, tumishi wa Mungu. Yesu anawataka watu wa namna hiyo. Yesu hawezi kukaa na watu ambao wanabashiri bashiri.
Yesu hawezi kukaa na watu walio na mawazo mawazo, mashaka mashaka, hawezi kukaa nao. Yesu anakaa na watu walio champion, waliosimama kweli. Haleluya, tumishi wa Mungu. Haleluya, haleluya. Mungu anasema.